Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mababa maaskofu mliopo hapa, mapadre, watawa pamoja na walei wote ambao tumekusanyika siku hii ya leo. Baba Askofu Mkuu, poleni sana kwa msiba huu mkubwa sana. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, nitumie nafasi hii kumshukuru kwa dhati Katibu wa Baraza la Maaskofu, mzee wangu Padre Kitime, ambaye alinipigia simu na kuniambia leo nihudhurie ibada hii muhimu sana. Nilikuwa Dodoma, nikapanda ndege haraka sana kuja hapa. Sasa watu wanaweza kujiuliza, anamwamrisha mkuu wa mkoa? Mimi nimefanya kazi St. Augustine University, na aliyeniajiri kwa interview alikuwa ni Padre Dr. Kitime. Kwa hiyo jambo lolote atakalolizungumza kwangu, iwe mchana ama usiku, huwa ni neno moja tu, sawa mkuu, nakuja. Baba Askofu Mkuu, nimeona niseme haya machache kwa sababu isingekuwa rahisi kuweza kujua kila kitu kinachoendelea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Aidha, Baba Askofu Mkuu, pokea salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye hivi karibuni alikuwa nchini Zimbabwe, ambapo alikutana na wakuu wa nchi za SADC kujadiliana kuhusu mambo kadhaa yanayoendelea kule Kongo. Anakupa pole sana na analiomba kanisa pamoja na kuendelea kuiombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini endeleeni kwa dhati kuombea heri na amani, na ili siku vita iweze kuisha kule Kongo na ambako mapigano yale kwa sasa yamekuwa katika hali nyingine. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, naomba niseme yafuatayo kwa ufupi sana. Leo tuko hapa kwa Baba Nyasulu. Jana asubuhi wakati nimeamka pale nyumbani, nilimtazama mke wangu, nikaona nimuulize swali moja. Nikamuuliza, hivi mimi nikilala usiku usingizini huwa nakuwa nimelala au nakuwa nimezimia? Akanigeukia Baba Askofu Mkuu, akakosa jibu la kunijibu. Lakini akasema, nikiwa macho mimi huwa nakuona umelala na umechukua nafasi yako kitandani. Nikamwambia aha. Kwa hiyo mimi kumbe kwa Kiingereza naitwa matter, kwa sababu matter is anything that occupies space. Lakini kamuuliza, ikitokea usiku nimezimia, ni wakati gani unaweza ukajua nimelala kulala kwa kawaida, na ni wakati gani unaweza ukajua nimezimia? Hakunijibu pia. Lakini mimi baada ya kutafakari peke yangu, mpaka sasa nikashindwa kutofautisha kati ya kuzimia na kulala kawaida nikiwa usingizini. Lakini nikiwa hapa kanisani nimejipa moyo kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kukiumba kifo aliona tupe mazoezi ya mara kwa mara ya kukizoea. Na ndiyo maana Baba Askofu Mkuu, usiku tukilala, ukiamka asubuhi hukumbuki chochote kuhusu usiku. Na ukikuta unakumbuka kuhusu usiku, ujue hukulala, ulikuwa macho. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu, nimeanzia hapa kwamba maisha yetu ya saa 24 yana zaidi ya saa 8 Tunafanya mazoezi kuhusu kulala kama alivyolala Baba Nyasulu. Mahubiri yako Baba Askofu ambayo umeyatoa yametupa heri kwamba kumbe ni muhimu kujiandaa nyakati zote, kwa sababu kifo ni lazima, yoyote aliye hai ataonja mauti. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu, wanafalsafa katika nadharia ya uishi, existentialism theory, wametanua sana mawazo yao. Wengine wamefika mbele mpaka kujiuliza, kwa nini naitwa mimi na kwa nini mimi ni mimi? Maswali yaliyokosa majawabu. Na mara nyingi mtu anapokaribia kufa, sasa hii ni kwa perception yangu, si kwa perception ya kiroho. Mtu anapokaribia kufa huwa mara nyingi sana kuna usumaku wa Roho Mtakatifu, spiritual magnetics, ambayo mtu aliyemshika Mungu kweli kweli huwa anaweza kupata mafunuo na kuweza kujua kwamba leo anaweza kuitika. Ana receive revelations from God kwamba leo naweza kuitika. Historia imesema hapa kwamba Baba Nyasulu alikuwa anajiandaa kumsindikiza ndugu aliyekuwa amemtembelea, lakini akaona apumzike kwanza. Sasa angeweza kuchukua gari na kuliendesha kwenda stendi ya Magufuli na pengine mauti angemkuta kwenye gari. Lakini Mungu alivyo wa ajabu akaona hapana, kwa kuwa ni mtoto wangu, mauti atamkuta kama kawaida anavyokuwa amelala nyakati zote. Mwisho kabisa, Baba Askofu Mkuu, mimi pamoja na wenzangu tunapotafakari maisha ya Nyasulu katika mchango wake wa ulinzi wa watoto, ambao watoto ndio nyenzo muhimu katika succession plan ya kanisa. Leo naomba sana Baba Askofu Mkuu, kupitia kifo hiki tuwaombee sana wazazi wa mkoa wa Dar es Salaam, ili na wao waweze kuchukua jukumu la dhati kabisa la kuwalea watoto wao katika misingi ya Roho Mtakatifu. Leo Dar es Salaam naweza nikazungumza nikaonekana mtu wa ajabu sana, lakini Panya Road ambao huwa mnawasikia miaka yote wako chini ya miaka 14. Hii ni ishara kwamba wazazi wengi katika manyumba yetu tunamoishi wamepoteza mwelekeo wa kuwalea watoto wao. Leo matokeo ya form 4 yametoka. Mkaniangalizie shule chache chache zilizopo hapa Dar es Salaam. Unakuta shule yenye wanafunzi 150, division 0 ziko 80. Inawezekana kweli labda walimu hawafanyi kazi, labda kama ni kigezo kimojawapo, lakini leo tunabishana na mzazi kuhusu mtoto kula shule au kutokula shule. Mzazi anasimama anasema, mimi sina uwezo wa kumlisha mtoto shule. Mwisho tunapata watoto ambao hawana tija katika taifa la leo na la kesho. Tunapojenga human capital yenye tija, lazima turudi kwenye misingi ya kazi aliyoifanya Baba Nyasulu kuhusu utoto mtakatifu, na ambao ndio nyenzo kubwa sana ya urithi wa kanisa leo na hata kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Baba Askofu, nimeona niyaseme haya kwa sababu inawezekana mchango wa baba labda hatutauelewa katika hali ya kawaida, lakini watoto wote waliopita kwenye mikono yake watakuja kuwa na mchango mkubwa sana katika kulisuka taifa na kuunda human capital yenye tija baadaye. Mwisho, Baskofu, tunapoyaenzi pia maisha ya Baba Padre Nyasulu kule alikotoka parokiani, lazima wapo wenzetu wanaolia kwa mchango wake mkubwa. Na mimi Baba Askofu nitakuja kukabidhi shilingi milioni 5 ziende pale parokiani ili zikaendelee kufanya kazi ndogo ambayo Baba Nyasulu angeweza kuifanya. Nihitimishe tu kwamba juzi Baba Askofu Mheshimiwa Rais alikuwa na mkutano mkubwa wa wakuu wa nchi za Afrika wakijadili kuhusiana na namna ya kupeleka umeme kwa wakazi milioni 300 wa Afrika, baada ya kugundua kwamba Afrika pamoja na umaskini tunaouita, lakini tunahitaji umeme ambao ndio nyenzo muhimu sana vijana wengi kuweza kujiajiri. Lakini pamoja na hayo, juzi amezindua sera mpya ya elimu ambayo imelalamikiwa kwa muda mrefu sana, baada ya vijana wengi kumaliza vyuo vikuu na kuonekana hawana ajira, hawana ujuzi, na sasa alizindua hiyo ili kusaidia vijana waweze kuajirika pale wanapomaliza masomo yao. Baba Askofu, naomba sana katika ibada na sala zako tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais ili yale anayoyawaza yaendelee kuwa na tija katika taifa letu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Naomba niwaalike viongozi wenzangu ili tuje tutoe mkono wa salamu za rambirambi kwa Baba Askofu Mkuu.